Viwanja vya michezo na burudani. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Africa Yusuph Manji ameunga mkono kujiuzulu kwa katibu mkuu wa klabu hiyo Dr. Jonathan Tiboroha, akisema katibu huyo aende tu kwani ametia hasara Yanga Africa shilingi bilioni 1.5 kwa miezi 12. Mbali na kulitia hasara klabu hiyo, Manji amesema pia Dr. Tiboroha alisababisha kufukuzwa kimakosa mchezaji Haruna Niyonzima kwa sababu zake binafsi na utovu wa nidhamu. Ahmed Ali na undani zaidi.
Yusuph Manji analazimika kuweka bayana maovu ya Dr. Tiboroha baada ya katibu huyo kujiuzulu Jumamosi hii. Manji anasema Dr. Tiboroha alizidisha matumizi ya klabu kutoka milioni 500 kwa mwaka hadi bilioni 2. Pia Dr. Tiboroha alimruhusu mchezaji Donald Ngoma aende kufanya majaribio nchini Uturuki bila ya ruhusa ya kamati ya utendaji. Kuhusu sakata la Niyonzima, Manji anasema Dr. Tiboroha alificha ushahidi wa utetezi wa mchezaji huyo.
Ile taarifa ambayo inafika mpaka TFF na Azam hafiki Yanga. Mchezaji anaandika barua kuomba radhi na kujieleza, hafiki kwenye kamati ya nidhamu. Ukienda kwenye swala ya mchezaji sasa, anaenda kwenye vyombo vya habari anasema nimekosea, anasema hapana, hii ni uchuki binafsi.
Manji anaendelea kumwanika Dr. Tiboroha.
Haya zaidi, unakuwa na kijana mdogo Jerry Muro anapambania kwa ajili ya maslahi ya Yanga, anapiga kelele kwenye vyombo vya habari, au kuweka makatibu mkuu anaenda TFF kwenda kumshtaki ili afungwe. Na tunao ushahidi haya yote. Wanatarajia katibu mkuu boss wa Jerry anaenda kumlinda kwa TFF, lakini huko anaenda kuchokoza chokoza ili afukuzwe, asimamishwe, asicheze, asiseme. Ile yeye peke yake alikuwa msemaji wa klabu. Itakuwa ni kazi gani hayo?
Kuonyesha kuwa ana uhakika na anachokisema, Manji akatoa simu yake ya mkononi na kusoma ujumbe mfupi wa Dr. Tiboroha.
Na kusomea text yake imeingia ya leo sasa hivi. Unataka unatizama. Dear Yusuf boss, I have seen you that you have a press conference. I kindly ask and beg you. Anakuwa chini ya mguu yangu. Tumalize mambo kwa amani, civility. I stayed away from the club, not picking calls and talk to the media except once. But I also thank you for all of this. I should not be put war with you for this. Jana asubuhi hapa ilifanyika press conference. Nyuma yake ilikuwa nani? Sasa alizani mimi nitakaa kimya. Sasa nakuja hapa nasema naomba usiseme. Nasema sasa.
Baada ya yote hayo, Manji akamtangaza Baraka Deusdedit kuwa kaimu katibu mkuu mpya wa Yanga. Pia Manji akabainisha kuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa klabu ya Yanga Alex Mgongolwa naye amejiuzulu, hivyo amempendekeza jaji mstaafu Steven Ihema kushika nafasi hiyo, na endapo jaji Ihema akipitishwa na kamati ya utendaji, basi uchaguzi mkuu wa Yanga utatangazwa rasmi na yeye Yusuf Mahabub Manji atagombea tena. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.